Anza katika muda. Kuna sehemu unaweza kuitwa ukaambiwa tunakuomba uje kuhubiri dakika 30 au dakika 20. Na kweli unaitwa sasa muda sasa ule, si unajua kuna kipindi nasema sasa wangapi wapo tayari kwa ajili ya neno, si ndio? Wananchi, tupo tayari. Basi namkaribisha mtumishi aje fanye nini? Atuhudumie. Basi unafika mwenyewe hapo. Pap. Angalia sasa wale ambao sio diplomat. Wale ambao sio diplomat. Ameshakaribishwa sasa afike hapa ataanza. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu awabariki sana. Ili kanisa Bwana mimi nalielewa sana yani. Yaani unaweza kutoa story umepewa dakika, kumbuka waliokuambia upande pale ni dakika 20. Si ndio? Unahadisia dakika 5, dakika 10, afu unakuja. Sasa nashukuru kwa kunipa zile dakika 20. Wewe sisi tunaanza kuhesabu pale ulipoanza kuongea ongea. Unanielewa? Usiwe na mbwembwe sehemu ukialikwa. Naeleweka? Kwa maana utakuwa umeshaandaa ujumbe. Si ndio? Ukifika shukuru, unaweza kumshukuru mtu aliyoko pale. Kama ni mtumishi aliyoko pale, mshukuru kwa maneno mazuri ya kujenga. Dakika moja, unaweza kutumia dakika moja. Afu nyingine nasema na asante kwa dakika hizi kadhaa. Kwa sasa najua zimeshapungua dakika moja, sasa na dakika 19 zimebakia. Tuanze fungua nini sijui ujumbe wako, si ndio? Anza katika muda uliopewa. Usiwe na mambo mengi. Watu wanachoka, watu wana mambo mengi. Tupo chuo, hiki ndio chuo kikuu cha manabii. Haleluya. A, tumesema anza katika muda. B, kaa katika muda uliopewa. Kama umepewa dakika 20, mule ndani. Ndani ya zile dakika 20 zitumie, jimwage. Sawa? Sasa unakuta mtu na mistari 1000. Kila mstari mmoja una dakika 20, mstari mmoja unatumia, unasikia tusome Yohana yote. Mnaanza alipofika Kapernaum, mmeenda mpaka yani amjui mmesoma nini mbele. Alafu sasa unaanza kuhubiri, unaanza kuleta marumbano, unajua lile kanisa, lile kanisa. Hubiri habari ya Kristo. Haleluya. Si maliza katika muda uliopewa. Sawa sawa. Sasa wewe muda imeshafika na dakika 20. Sikiliza kinachotokea. Imeshafika, si umepewa dakika 20. Wewe yani umeshaingia kwenye maombi, mtu kabisa anajua tu kabisa unasema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa tunavyomalizia amen, wote wanajua umeshamaliza nini? Kipindi. Tasikia tuendelee pointi ya namba. Watu washajitune ulivyosema vile walijua umemaliza. Au nyie mje kuonaga mtu kabisa, unaona kabisa hii sentensi anavyoizungumza inaonesha kabisa anamaliza. Lakini utasikia tumebakisha kama point 8. Wewe.